Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, leo hii tutaona namna maneno ya Kiarabu au ya lugha ya Kiarabu yanavyounganishwa na kutengeneza neno moja. Kwa mfano nyumba, nyumba ni baiti. Kwa hiyo lazima tupate ba, tupate ya, tupate ti, baiti, baiti, kwa baiti, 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 baiti au baitun, baitun. Kwa sasa tutaandika ili tupate neno baiti, baiti au baitun, baitun. Sasa hapa tutaandika hivi ba, i, kwa bait au baitun, kwa ba, i, baitun, baitun, itun marabuta na tanwin, sorry, tanwin, hizi ni tanwin zinapokuwa double. Kwa hiyo baitun, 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 ba, i, tun, hizi ni tanwin, tanwin. Kwa hiyo unaona hii hapa ilivyo kufa, hiki kimkia kilikufa kikatengeneza neno hilo. Kwa mfano Simon, jina langu Simon. Kwa hiyo nitakuwa na sa hiyo, i ni wazi, mu ikiambatana na u, alafu ni. Kwa kuunganisha maneno haya tunaandika sa, i, mu, ni, Simon. Sa, i, mu, ni. Kama unataka kuandika wanaume, tumeona ni ri, che, run. Kwa ri, je, run, wanaume kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo hapo rijerun ndio maana mwanaume mwenye nguvu kwa Kiswahili wanasema ni rijari. Rijari maana yake ni mwanaume mmoja katika wanaume wengi. Kwa rijeri, huyu ni rijari bwana. Okay, kwa hiyo inatokana na neno hapa ni rijerun au rijari kwa Kiarabu ni wanaume wengi. Kwa hiyo hapa rijari imetokana na neno ri, alafu ji, alafu ru, ra. Of course hizi ni tanwin za kuonesha specification ya kitu hicho. Kwa hiyo humu kuna hidden alif hapo, inakuwa ri, j, hii hapa alif, ri, j, run. Kwa hiyo ri, j, ri, j, rijerun, wanaume, wanaume. Okay, rijerun, rijerun, wanaume. Binti, binti, binti kwa Kiarabu albintu, albintu, albintu. Kwa hiyo albintu, ya albintu maana yake inatengenezwa na al, hii ni article, B hii hapa, N hii hapa, of course ka N kanakuwa kameinuka hivi kakiwa kenyewe, N bintu, alafu tu. Kwa hiyo albintu unakuruza tu, unakuruza albintu, albintu, albintu maanake ni binti. Albintu, albintu, huyu ni binti, binti. Ukitaka kusema madrasa, madrasa. Kwa hiyo hii ni mim dar rar sin, kwa hiyo ni madrasa. Kwa hiyo madrasa, kwa sababu ni ajenda ya kike inamalizia na tamarabuta, madrasa tu, madrasatu, madrasatun, madrasatun. Kwa hiyo madrasatun ma. Kwa hiyo hii tun haitamkwi hii tun, ndio maana inabaki ma, sorry, madrasa. Usemi madrasa, usema ma d rasa, madrasa. Hizi tanwin hazisomwi mwishoni, ni tunaziita